Yes. Ndugu mdau, nimekuletea mzigo huu hapa yenye kijigorofa kimoja, nyumba safi kabisa, nyumba ni kali kabisa kama unavyoiona, nyumba iko vizuri sana, nyumba kama unavyoiona, mazingira mazuri sana, nyumba ni kali sana. Hii nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public na chumba cha tano iko hapa. Hii nyumba ina vyumba vitano, chini ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet, na juu kuna chumba kimoja na master chake kama unavyoona. Geti lake ndio hilo, maji ndio hayo, mazingira kama unavyoona, mazingira safi, nyumba ni kali sana. Hii nyumba ina frame moja ya biashara kama unavyoona. Chumba chako kile kule cha juu unakaa, mazingira safi, na hii hapa frame ya biashara. Mtaa wenyewe mzuri kabisa, uko vizuri sana. Bwana, hii nyumba iko Mbagala Maji Matitu, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Maji Matitu B, nyumba safi kabisa. Nyumba kali sana. Mazingira safi kabisa, nyumba kama unavyoona, mazingira unaona majirani. Ni mtaa mzuri sana, mtaa umenyoka, mtaa uko safi kabisa. Hii nyumba iko Mbagala Maji Matitu, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, mtaa Matitu A. Nyumba safi kabisa kama unavyoona, na kisima cha maji, mazingira safi kabisa. Hii nyumba ina vyumba vitano na fremu ya sita. Tunaingia ndani, utufuatilie ndugu mdau. Yes. Ndugu mdau, kama nilivyokuambia, bonge la nyumba, nyumba ni kali sana kama nilivyokuambia, ina square mita 850, mazingira safi kabisa. Nyumba kama unavyoona, nyumba ni kali mzuri, nyumba ni mzuri sana. Bonge la jengo hili hapa, geti lake lilo hapo, frame ya biashara hiyo hapo. Hii nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Mazingira umeona, hiyo ni gari, garage ya gari, unaingia ndani unafungia geti lako. Juu kama unavyoona kuna chumba kimoja cha tano ambacho unaingia kina master yake safi kabisa. Unapandia pale na ndani kuna ngazi yake. Yaani ukilaza gari tu unaingia huko. Nyumba safi kabisa, ni eneo kubwa kabisa kwa bei ya milioni 160 tu. Safi kabisa ndugu mdau, bonge la jengo hili. Bwana, nyumba ni kali sana ndugu mdau. Mazingira safi kabisa, nyumba ni mpya kabisa. Ndugu mdau, mzigo ndo mpya unaingia huko kama nilivyokuambia. Eneo kubwa la kutosha, full garden. Ni kurekebisha, mazingira safi kabisa kwa bei ya milioni 160 tu. Safi kabisa ndugu mdau, nyumba imenyoka, nyumba ni kali sana. Tenki hilo hapo lingine la maji. Kuna tenki lingine hilo hapo kama unavyoona, kuna sehemu hizi za kuchezea watoto, mazingira safi kama nilivyokuambia. Mzigo huu hapo na watu wanauza maji, mazingira safi kabisa, eneo kubwa la kutosha kwa bei ya milioni 160. Hii nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining. Ina visima viwili, kisima cha kwanza kile, kisima cha pili kile pale. Yaani faida iliyoje! Ndani unagawa maji huko nini, unataka kufanya biashara ya maji, ukitaka kufanyaje, wewe ndiye ndo unajua, utajua nini ufanye, lakini utapokuwa nyumba yako ndo utajua jinsi gani ya kufanya. Bonge la jengo ili hapa ina eneo kila sehemu, kila kona, mazingira safi kabisa. Kwa bei ya milioni 160. Bwana, unapata wapi ndugu yangu? Vitu vinapatikana Chamazi ndugu mdau, vitu vinapatikana Chamazi, vitu kama hivi vitamu sana. Nyumba ni kali kwa bei ya milioni 160 tu. Nyumba imenyoka, nyumba iko vizuri sana ndugu mdau. Mzigo huu hapa huu. Kitu hapa kali sana ndugu mdau. Nyumba hii hapa. Hii nyumba ina vyumba vitano. Chini ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet, na juu kule gorofani huko unalala mwenyewe chumba cha tano na fremu moja ya biashara na sehemu ya kulaza magari. Kuna ngazi hapa, ngazi ziko mbili. Kuna ngazi ya nje, alafu kuna ngazi ya ndani. Bwana, tunaingia tufuatilie vitu vitamu kabisa ndugu mdau. Yes, ndo naingia hapa sehemu ya kulazia magari kama nilivyokuambia. Nyumba nimekuambia ni kali, nyumba ni kali, amini kitu kikali kizuri sana, una enjoy. Ngazi baada kuna ngazi ya nje na kuna ngazi hapa ya ndani. Ukishalaza gari yako unapanda hivi, wana vitu hivi safi kabisa. Bwana, ukishapanda hapo kisha unakuja sitting room safi kabisa. Bwana, hii nyumba ni kali. Nyumba ni kali kama unavyoona, mazingira safi kabisa. Hii nyumba ina vyumba vinne, sitting room, dining, jiko, master public toilet.
Na juu kuna chumba cha tano. Jumla nyumba kubwa yoyote, na hii ina vyumba vitano. Eh bwana, shatoka sitting room tumekuja dining ya. Nyumba safi kabisa ndugu mdau, kwa bei ya milioni 160. Nyumba safi kabisa. Hiki chumba cha kwanza kama nilivyokuambia, kikubwa sana, mazingira yako vizuri. Chumba hiki hapa hiki. Tunakuja huku tena. Hii ni public. Kuna bafu na kuna choo hiki hapa hiki. Safi kabisa, hivi vya familia. Kuna chumba cha tatu.